Hizi khutba ni za kuamsha hisia na akili na kushajiishana, si za kufiza moyo. Akhi alkarim, ndugu yangu Muislamu, mlilie Mungu, wallahi atakuitikia. Asema wakadhalika nunji almu'minin. Watu wanaanza kukaa kuplan, watu wanaanza kufanya la kwanza, la pili, na ndipo utaona matunda yake. Ukitaka kumjua wali utamuona kanzu yake imechakaa chakaa, akitembea kichwa chini, mnyonge, majuto ya mtoka. Shahawati za nini? Wanawake, watoto, mali, mashamba, vipando. Mwenyezi Mungu asema dhalika mata'ul hayati dunya, hizo ndizo starehe za dunia. Yani kitabu cha Mungu tumekigeuza leo kazi yake ni kusomewa maiti na wagonjwa basi. Wasiokuwa sisi wamekisoma wakatafiti wakaendelea, sisi tumekibaki sasa huchora tukibandika kwenye magari. Hadha min fadli rabbi inna Allaha ma sabirin, tena maneno ya mafumbo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kutoa wasia kwa nafsi yangu nanyi ndugu zangu juu ya taqwa Allah, na kwamba ndilo jambo ambalo hana budi kwa yoyote anayetaka kufaulu kwenye maisha yake ya dunia machache, ni miaka 60, ni 70, vile vile na kufaulu kwenye maisha milele ya akhira. Yoyote anayetaka kufaulu kwenye maisha haya yote mawili, basi ashikamane na taqwa, awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza aliyomwamrisha Mola wake na kuacha aliyomkataza vile vile Mola wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia hayo kwenye Qur'ani: enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mola wenu na museme yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, atawasamehe dhambi zenu. Mwisho akamalizia, waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule yoyote ambaye atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo ndiye aliyefaulu fawzan adhima, kufaulu kulio kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie min alfaizin. Moja kwa moja ndugu zangu, tukiingia katika maudhui ya khutba yetu ya leo, nitaanza pale nilipokomea. Ukisikia lugha hii yatumika, nitaanza pale nilipokomea, kwamba khutba ya leo haitoachana na khutba iliyotangulia. Leo tutazungumzia Uislamu na maendeleo biikhtisar, kama vile khutba yani muda wake ulivyokuwa ni mchache, lakini pia kitakuwa ni kipindi kesho saa 11 biidhnillahi taala katika channel ya Sheikh Yusuf Abdi kwa YouTube pamoja na live kwenye account ya Facebook. Kipindi kizima ambacho kitachukua muda kwa karibu saa nzima tukizungumzia kwa urefu. Kwa hivyo leo katika khutba itakuwa ni sehemu tu au baadhi ya niqat Uislamu na maendeleo. Ndugu zangu, mimi nasikitika kwamba sisi Waislamu leo twaishi na dini ambayo tuko nao sasa hivi, ambayo ni dini yetu hii ya haki, dini ya Uislamu, lakini kama kwamba Hatuko nayo hii dini katika waqi, kwenye maisha yetu haya tunaoishi kila siku. Ni kama kwamba Uislamu uko kwingine na maisha yetu nao yako sehemu nyingine. Yaani huna khiari, aidha ubaki kwenye maisha yako ya kawaida, usione lolote lile ambalo wahisi ni maendeleo, au uende uifuatilizie dini ambayo itakutoa kabisa hata na huo ulimwengu mwenyewe. Yaani wewe ushike dini ambayo faida ya hiyo dini wewe ni usubiri ufe uende peponi basi, lakini ama katika maisha yako ya dunia hapa, dini yako hii ulionayo haichangii chochote kwenye kufaulu au kuendelea. Na hayo ndiyo ya ukweli ambayo twayashuhudia. Unaweza ukapinga wewe ukasema la sivyo, lakini nadharia, lakini ukija katika waqi ukahisi kweli ni hivyo. Sababu kila tukitazama maendeleo basi huyapati kwenye kamusi yetu sisi Waislamu, na lolote ambalo limekuwa ni maendeleo kwetu basi ni machache katika yale ambao tuliyafikiwa sisi kuiga kutoka kwa watu ambao si sisi. Hii yenyewe tayari ni jambo la kusikitisha. Na jambo lingine ambalo hatutaki kulikubali baadhi yetu, kila unapozungumza maendeleo, maana tukitafsiri neno maendeleo kwanza ili watu waelewe, maendeleo ni yale mambo ambayo watu watafaidika nayo katika maisha yao yote, kwamba wao watakuwa katika mstari wa mbele kukidhi mahitajio yao, kupata haki zao kama wanadamu. Haya ndio maendeleo ya kielimu, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, kwamba katika hizi nyanja zote sisi Waislamu hatujaachwa nyuma, twenda nayo. Kwa lugha ya Kiarabu, taqaddum ni mtu kupiga hatua kwenda kupata yaliyokuwa mazuri na ya faida bila ya kuachwa na wakati, kwamba kila muda ukisonga yale yanayokuja mageni mazuri yote sisi Waislamu tuko mbele. Haya ndio maendeleo. Sasa shida nyingine ni kwamba sisi Waislamu kuna mambo hatutaki kukubali. Kila tunapozungumza maendeleo ya wasiokuwa sisi, utasikia Waislamu bado sisi tuko kwenye ndoto, twajifakharisha na babu zetu. Hayo bana shekhe yameanza kwetu sisi, ndo tulianzisha hilo. Ndege ilianzishwa na Muislamu, saa ilianzishwa na Muislamu. Ya akhi, wewe unaeleza mimi tarikhi? Jamani, tuacheni kukaa na historia akhi. Historia kama kweli inafaidisha ni tuchukue ibra. Walifika walipofika, walifanya nini? Tumetupwa nyuma, tumekosa nini? Hii ndo maswali, sio ujisifu. Babu yangu, babu yako uko kaburini, khalas. Wewe sema mimi anta ايش صنعت, umefanya nini wewe? Alafu wengine watakujitetea, tusema bwana, hii hatuwezi kuendelea sisi Waislamu, sisi maendeleo yetu yatakuja tukimpata khalifa. Wallahi, hizi ni lugha za watu wanataka kubariri ule uvivu wao, wataka kubariri ule uzembe wao kwa kushika kisingizio. Haya, huyu khalifa sisi leo hatuna, ndio maana tusifanye kitu. Kisha tulizeni swali ya ukweli kabisa na tuweni wa kweli. Hebu Waislamu niambieni, dunia nzima iafikiane leo, tumewaachia nyinyi Waislamu muendeshe ulimwengu. Semeni ukweli, twaweza kuendesha ulimwengu? Twaweza kukidhia wanadamu mahitajio yao yote kwenye nyanja zote? Tuna kipi tutakachowatangulizia wanadamu mpaka tustahiki kuwa sisi ni makhalifa? Ni ukweli uchungu, yani unaumiza. Jamani, tumefika daraja kwamba hata tukipewa uongozi hatuwezi, kwa sababu waqi unadhihirisha hivyo. Sisi tuna duwailat zetu sisi. Spain ni dola moja peke yake. Ihsa inafanywa miaka 5 iliyopita, income ya Spain peke yake ni sawa na dola zote Khaliji. Hamtasema nini nyinyi? Dola Khaliji ambazo usiku ndio mchana, mchana ndio usiku, usiku watu hukesha na madishi hawalali, alfajiri yao ndio swala ya dhuhuri. Wakisha kuswali alfajiri watu wote waenda kulala, adhuhuri yao ndio alfajiri yao, wamelala. Watu wakiamka wengine ni saa 10, watafanya kazi saa ngapi? Kwa hivyo si ajabu kuwa Spain iwe na dakhal kushinda dola zote za Khaliji. Mwaona tukipewa haya, endesheni ulimwengu.
Mtaweza kufidia kulisha watu chakula, watu watakufa. Mtaweza kuwapa wanadamu huduma kama wanazopata leo kutoka wengine? Swali hapa ya kujiuliza, sisi Waislamu tumekosea wapi? Hatutaki kukubali kwamba sisi wallahi hii dini hatujaielewa sisi. Dini yetu imefungwa kwenye pembe nne za msikiti. Wewe ukiingia hapa msikitini una dini, utaswali na dini yako yamalizika kisha kutoka msikitini dini imeisha. Yaani dini yetu haina nafasi kwenye maisha. Tukizungumza maendeleo ni pale Mungu alipomuumba huyu mwanadamu. Lengo ni nini? Kwa wanaojua lugha na wanaofahamu, Mungu tu aliposema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliyekusudiwa hapa ni baba yetu Adam, ndio sisi wanadamu. Khalifa kazi yake ni nini? Khalifa kazi zake ni mbili. Kazi ya kwanza ni kuwafundisha wanadamu Mungu ataka nini na kuwasimamishia wanadamu hukumu ya Mungu. Mungu amehalalisha hili, ameharamisha hili, musifanye hili, musifanye hili, nendeni hivi. Na kazi ya pili khalifa ni kuwaitikia wanadamu kwenye haja zao na mahitajio yao. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, khalifa ameletwa kuja kuimarisha hii ardhi na kuijenga hii ardhi. Hivyo basi lazima sisi Waislamu ikiwa tuamini kwamba khalifa wa kwanza ni Adam aliyekuwa chini ya nidhamu ya Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia Adam, shukeni katika hii ardhi, imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Tuamini kwamba sisi ndio wenye maendeleo, ni sisi Waislamu. Maendeleo yatakiwa yaje kutoka kwetu. Jambo la pili ambalo latupa sisi nafasi ya kujivunia kuwa dini ya maendeleo, dini yetu si dini iliyopangwa na wanadamu. Wanadamu hupanga dini zao, tukitaka tuite ni system, tukitaka tuite ni miasasa, tukitaka tuite vyovyote tutakavyoita, lakini kilichopangwa na mwanadamu hakina muda, hakina muda. Wewe tazama, hata ikadumu itakuwa na makasoro mengi tu, baada ya muda wanakaa kufanya taadili, shuyui, demokrasi, secularism, zote hizo kwa kuanza wanadamu, na nyingine zilikwenda na wakati maalum. Lakini sisi twasema Uislamu wetu ni dini kama vile ilivyokuwa ni dini ya jana, ni dini ya leo na itakuwa ni dini kesho. Kwa hivyo inakwenda na zama zote. Kwa nini tusiwe na maendeleo? Maana yake ni kwamba zama namna zitakavyokuja, mageni namna yatakavyokuja, sisi tutayapokea tufaidike nao. Waislamu waliposhindwa kufahamu hapo, waliposhindwa kuelewa, wakakata alaka ya ulimwengu wao na dini yao. Tulisimama mahali sisi tuangarisha macho, tusubiri kila geni linapotokea. Likitoka geni hawalijui asili yake, hupakua vitabu. Jambo la kwanza, haram, bid'a. Ulizeni, someni, mtaambiwa. Tunaona hii mic, hii mic yasaidia kupaza sauti. Sisi Waislamu tuko hapo. Sisi tutaharamisha mic ni haram mpaka siku tutakapo, maanake fikra zetu slow zinakwenda slow taratibu, mpaka tutakapokuelewa kwamba kumbe hii ni mfano wa lile jabali ambalo Mtume alilipanda juu. Unajua ukipanda jabalini juu ukipiga kelele sauti hufika mbali. Kwa hivyo hii haijaacha mfano wa jabali, twaweza tukaitumia. Pale tutakapotia akili kwamba waweza kuitumia mic wakakusikiliza watu wa msikiti wote, wenzetu wako YouTube wasikizwa na dunia nzima. Ikianza kutoka YouTube wasema si kamera hizi haram. Wallahi tuko hivyo. Siku tutakapofahamu kwamba YouTube ndio twaingia sasa, tushamalizwa. Watoto washamalizwa. Manake wale wote wenye fikra chafu, wenye matendo mabaya, wenye propaganda mbovu, wenye itikadi chafu, mafreemason, wameanza wao kuingia kule. Hata mkiingia nyinyi na vijihadithi vyenu, wao mshaanza kujua sasa kwamba YouTube yafaa, mtasikia kimetoka kengine. Kwa hivyo sisi siku zote tumejitoa kwenye maendeleo kwa sababu sisi tuko nyuma ya watu na hatufai kuwa hivyo, na tumekuwa hivyo sababu hapa hatukufahamu, hatukuelewa, na mpaka leo tuzungumza haya maneno bado tupo watu wa kisampuli hiyo. Hata tuweza kutuhumu Yule anayezungumza kwamba ndiye aliyepotea sasa anakuja na mambo mageni mapya, lakini turudi kwenye dini. Hii ni dinu albasharia jamani. Huu Uislamu msifikirie ni dini ya watu fulani. Wala wewe unapozungumza kwamba tukipata khilafa, akili yako yote huwafikiria Khalij, Saudia, Qatar, Yaman. Khilafa yaweza toka Amerika, tastaghribun. Yaweza anza kule kule Amerika, yaweza kuanza London, yaweza. Hii dini si ya Waarabu wala Waswahili wala wa Komoro. Hii dini lilbasharia ajma, ni ya wanadamu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kama wa mashariki leo wameona kwamba wao hawawezi wakasimama na wakaelewa wakawa ni makhalifa kama Mungu alivyotaka, waweza watoka wa magharibi, na msistaajabu wakatoka kule shekhe, wala haitakuwa ajabu Uislamu ukianza kule shekhe. Mujue kwamba kulipita wakati wa Arabu walikuwa ni viongozi, wa Turki wakawa ni viongozi, bal jahabidha katika ulama wa Uislamu leo wengine si Waarabu. Ndugu zangu Waislamu, maendeleo yetu sisi Waislamu ni kwamba sisi ni dini ya zama zote. Tunatakiwa kila zama tuwe mbele sisi, katika kila jambo tuwe mbele, tumetangulia. Haya ndio maendeleo. Kisha jambo lingine katika nikata ambayo nimeziandika ndugu zangu, tuna mfano mzuri sisi kwenye Qur'an wa manabii. Hivi ni Muislamu gani anashaka kwamba hawa manabii ndio watu wema kwa sababu Mungu aliwachagua, ndio watu wazuri, ndio watu wa ibada, ndio watu walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hebu sisi Waislamu tunaposoma robo moja ya Qur'ani ni qisas. Mungu alikuwa ataka sisi tukisoma vile visa kwenye Qur'ani tufaidike na nini pale? Tutoe visa ili watoto walale? Tutoe visa ili kuwatoa watu stress? Yani vile visa Mungu alivyovileta ili kwa faida yake ni nini? Faida yake ni kama vile Mungu alivyomwambia Mtume sallam, twakutolea visa linuthabbita bihi fuadak, twataka kukupa thabat, usome, uwaidhike, upate ibra, usivundikwe na moyo. Wewe una mashruu ambayo kama vile wenzako walivyokuwa na project kama vile wewe. Hivyo basi wale wenzako walipitia mitihani, na wewe Muhammad huna budi utapitia mitihani kama vile walivyofanya, na wewe fanya. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, wale Mungu aliwaongoza Muhammad, basi na wewe fuata mwongozo wao. Ikiwa leo wasikitika jamaa zako Waarabu wamekupiga vita, kumbuka kuna Yusuf, ndugu zake wa baba ndio waliotaka kumuua. Yani apewa somo ili asome, moyo wake dhuufika, kufiliwa na mke wake, kufiliwa na ami yake, kutupwa na Waarabu na kupigwa vita na nini. Mungu amletea sura kamili, suratu Yusuf. Soma hii sura, akisoma ndani sio kupubaa peke yake, ibra. Kumbe yawezekana mimi niliona hawa jamaa zangu nimeumia. Hawa ni maami zake, sio Yusuf ni ndugu zake. Hawa sio wamekutoa kufanya hisar. Yusuf ametaka kuuliwa, lakini mwangalie mwisho Yusuf alikuwa nani? Isbir ya Muhammad, mambo yatakuwa mazuri. Hivi ndivyo watu wanavyotakiwa wachukue ibra kwa wale manabii. Sisi akili zetu zisituambie ati wale manabii kazi zao kubwa ilikuwa ni kukaa kwenye mihrabu na kuswali. Hatusomi Qur'ani. Mashruu ya Musa ilikuwa ni kuondosha ufisadi. Idhhab ila Fir'aun innahu tagha. Musa rajulun salih, Mwenyezi Mungu ashamsifu kwenye Qur'ani, siddiqan nabiyya. Lakini kweli wewe ukisoma Qur'ani waona Musa alikuwa ni mwanaharakati ama Musa alikuwa ni darwesh? Lazima tusome Qur'an tufaidike nayo. Huyo Musa mwaliona alikuwa akikaa tu kwenye mihrabu yeye kusali basi hivyo tu, pamoja na kuswali kwake, pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mjalie Harun awe waziri wangu, kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka. Lakini tusisahau kwamba mashruu yake ilikuwa ni kukomboa wana wa Israeli na dhulma na istibdad na istimar aliyokuwa nayo Firaun dhidi ya Bani Israeli. Hii ndio ilikuwa mashruu na project ya Musa alayhi salam. Maa dhalik huwa rajulun salih, lakini mwanaharakati.
Yusuf alayhi salam, pamoja na Mwenyezi Mungu alivyomsifu, alivyokuwa mkweli, alivyokuwa na takwa, alivyovumilia mitihani yote, alivyokuwa ni abid, anamuomba Mwenyezi Mungu awe mwema, alindwe. Maa dhalik, Yusuf alikuja na mashruu tijari, alikuja na mashruu ya kukomboa Sham nzima na ukame, mashruu mpaka leo wanazuoni wafaidika nayo. Angalia nadharia zilivyobadilika leo. Nadharia leo ni kwamba wale wote wanaohusika na dini hawafai kutoka nje ya mihrab, hawafai kutoka nje ya musamma wa dini na iltizam na tadayun, wabaki vile vile. Sheikh, wewe si shekhe, wewe swalisha, wewe somea watu ruqya, wewe ombea watu ili sadaka zao kula sadaka, yani hivyo tu. Yani sheikh, ukianza tu kutoka ukawa na afkar tijari mathalan au siasi, fikra za kisiasa, fikra za kitijara, fikra za development kama unavyosema taqaddum, ukawazungumza mambo ya kimaisha ya kuleta maendeleo kwa jamii, wallahi Waislamu wataanza kukutuhumu. Rafiki yangu mmoja ananiambia kuna rafiki yake walimuona shekhe fulani, akamwambia Allah, huyu shekhe ilikuwa siwezi kukosa darsa zake, na Ramadhani ilikuwa siwezi kukosa kusali nyuma yake, lakini sasa nimeosha mikono yangu. Jamaa akashtuka, aliona labda ataambiwa nimemshika yuwazini bwana, au nimemshika bwana kaiba mali ya umma bwana. Amuuliza shekhe, kwa nini wasema hivyo? Siku hizi afanye biashara bwana. Ya Uislamu usistaajabu ukaona kama ndivyo mambo yalivyo, ndivyo tulivyo, wengi wetu ni hivyo. Na wengine husema hasa shekhe, tafadhali shekhe, kwa sani yako hebu rudi katika ule msomo wako wa dini. Unajua hii dunia bwana, hii dunia ipeleka watu mbaya shekhe, tutoka huko sisi hatukuiweza shekhe, huiwezi. Huyu atakufungwa jela na mwendawazimu mtu shekhe. Lakini mimi siwezi kulaumu watu wenye maneno haya, ni fikra imetubeba kutoka zamani. Tuweza kuleta maendeleo sisi? Ndugu zangu Waislamu, nataka kuambia wale wanaofikiria khilafa kwamba khalifa akija kile kitu kitakuwa sawa, hiyo ni ndoto. Amka. Sisi leo hatuna khilafa. Kitu ambacho wametushinda hao wenzetu, Amerika ni nchi, lakini state zile zote, zile state zote zimeshikana. United States of America wanaendesha mambo yao, maendeleo top. Nasema leo wakipiga shahada wale hawana hata kupanga nidhamu Sheikh, mambo yatakwenda smooth na mengine mengi yatafanana na dola Islamia. Wallahi hawana haja. Leo tukibomolewa kwetu sisi kutengeneza mpaka tuwaite wao tutengezee. Mafuta toka chini ya miguu yenu waje wazungu kuwatolea, hamwezi kuyatoa. Watakuongoza jamii. Muachiwe mwezi mmoja Sheikh, watu watakufa. Huu ndio ukweli. Sababu akili zetu zimekaa. Kwani khalifa akija Sheikh ni 10%. Mambo ambayo sasa hatuwezi kuyafanya, mwizi kumkata mkono. Na nyinyi sisi tuwaona maana hii sheria ya Kiislamu kazi yake ni kuua tu hadi kukata watu mikono. Sheria ya Kiislamu ikija itaka kulisha watu kwanza, ndio ule mwizi asiibe. Sheria ya Kiislamu itakumfanya ule mjane awe yuko sawa, ndio asitoke kwenda kuuza mwili wake kabla hajatiwa mawe kuuliwa kuwa amezini. Kwanza atawekwa vizuri. Nyinyi msifikirie kutaka kuruka kutoka kwenye kuangalia wanadamu na kwa mahitaji yao mkarukia kwamba akizini tutamtia mboko. Mtamtia mboko vipi? Na nyinyi hamkumpa chakula. Mpaka muelewe hivyo. Sasa ikiwa hizi duailati leo zipo na watu wameweza kuendelea, sisi kwa nini tuweke kisingizio kuwa hatuwezi kuendelea mpaka tupate khalifa? Kwani huu Uislamu kuusimamisha kwako nyumbani wewe na mkeo na wanao muishi Kiislamu hivi mpaka khalifa? Jamani, tusemeni ukweli. Hivi kuanzisha masharii yetu sisi Waislamu mpaka khalifa, hatuwezi kujiendeleza tukawa na marakiz zetu? Aqulu qawli hadha. Tumalizia khutba yetu, na ndio maneno muhimu nataka kuyazungumza kwenye khutba ya pili, mtanivumilia. Wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Huwa nataka kujaribu kwa sababu ya wakati nipate maneno ya moja kwa moja vile nikienda tu mshaelewa, lakini huchelewa kwa sababu huwa nataka kufafanua ndio muelewe, lakini muda hautoniruhusu kufafanua kwa urefu.
Lakini nataka niwaeleze, niwaambie, katika jumla ya maendeleo ya jamii yoyote ni watu kuamua kujenga au kumiliki centers ambazo zitakuza roho za watu, imani, zitakuza akili za watu, zitakuza fikra za watu. Hizi centers zipatikaniwe, jambo ambalo sisi leo tumelikosa kwenye jamii zetu. Niliupiga huu mfano Ijumaa iliyopita, napiga tena leo. Wale wazungu hawana khilafa ama, lakini wameendelea kwa sababu ya taasisi, muasasat. Nenda nchi yoyote uliza, nenda uliza idadi, wallahi mamilioni utaambiwa hapa kuna muasasat. Sisi hatuna taasisi. Tena ikipatikana hiyo miasasa, basi ni muasasat zote za mrengo mmoja tu. Hebu shekhe, muasasa wenu Waislamu kazi yake nini? Tutachimba visima kujenga msikiti. Hebu shekhe, muasasa wenu nini? Tutajenga visima kujenga msikiti. Muasasa wenu shekhe kazi yake nini? Tunajenga madarasa kusaidia mayatima. Hatutoki hapo. Watu wana muasasat katika nyanja zote za kimaisha. Unajua leo kuna mitaa yetu moto ukiingia gari la fire halipiti. Halipiti, maiti hapiti. Maiti hapiti, wacha gari la fire. Sijakwambia muasasa kitengo ambacho kitafundisha watu jinsi ya kuokoa basharia wanadamu. Kuna maneno nikiyasema ikiwa hamtanielewa mtasema sasa huwa toka kwenye qadar, lakini nitawaambia sikuwa siamini qadar. Nikimkosoa mpumbavu anasimama katikati ya barabara agongwe na gari kisema qaddara Allah ma shaa fa'ala, mzuka wewe barabarani, katikati ya barabara usimame. Nikikwambia kwamba huo ni uzuka, unaambia hapana bwana, hii ni qadar. Sasa nataka niwaambie, janga laweza kupatikana Ulaya kokote, London, Europe, kokote kule Amerika. Yani matarajio ya kuokoa lile janga ili kuhamiwe wanadamu ni makubwa kwa 90% leo janga lile litatokea Afrika. Vijana wazama katika khandak miezi, Sheikh, fi itisalat communication, madokta, khubara, wenye kuzamia, wenye kujua ardhi na nini na nini, na vijana wote watoka salama salimini. Qaddar Allah ma shaa faal, saha tukatai, lakini ni juhudi imefanywa. Mimi nasema ingekuwa ni Afrika siku ya pili watu wangekufa wote. Kama nasema urongo niambieni ni urongo. Hakuzami jahazi hapa juzi, imezama jahazi Lamu hivi yaonekaniwa yazama na watu wakafa, siende kuokolewa. Hivi jahazi yazama hivi. Kama si uzembe nini, mtasingizia kwamba sisi ni Waislamu bwana, sisi bwana tukifa kwenye bahari ni mashahidi, tufeni sote basi. Hayo ndio maendeleo. Tuishi katika jamii hatuna marakis buhuth, research centers hatuna, libraries hatuna. Leo ulimwengu wa media hatuna ma TV, hatuna makanawati, nitasema mpaka nichoke, hatuna. Kila mwenye mashruu yake msikiti, kila mwenye mashruu msikiti. Misikiti uenda ukasali shekhe, safu hazijai sababu watu hawajaanza kuswali, wajengo mwingine. Hapa tuna kituo mashruu ilami dawi ambayo leo itatolewa pesa zile au robo ya zile pesa za msikiti kufanywa kile kituo, dawa yake na masalihi yake itakwenda kwa mamilioni ya watu wafaidike, lakini wallahi watu hawatoi. Akili zao hazijafahamu kwamba akitoa katika i'lam media kwa sababu ya dawa itakuwa pia nao sadaka. Yeye aona sadaka ni msikiti. Mimi kwa kufahamu kwangu, hii miasasa yetu imejenga misikiti mingine takriban misikiti 300, na utajivunia. Wajivunia ndio ni alkhairi, na sisemi wasiotoa hawapati thawabu, watapata thawabu, lakini saa nyingine Waislamu hawataki sadaka. Waislamu wanahitaji yale wanaoyahitaji. Ikiwa mahali tunahitaji maji, tupeni maji. Mbona mtujenge msikiti? Msikiti tuko nao. Ikiwa mahali tunahitaji media, tunataka media, hatutaki msikiti. Hiyo misikiti iliyojengwa 300, ndugu zangu Waislamu, mwajua nyinyi kuwa misikiti si kitu cha kujiendesha kenyewe, ni watu waje wasali na watoke. Na aghlabia ya misikiti leo kila anapojengwa wazidi watu kugawanyika, madhehebu, arai, salafia, khwani, ndio kazi ya misikiti. Misikiti hii 300 nawaambia mimi, wallahi mengine yalala popo ndani na ng'ombe na punda. Nyinyi ni muasasa, mmejenga misikiti kwa muda wa kadhaa 300, hamuwezi urongo, hamuwezi kumaintain misikiti 300. Kwani nyinyi makhalifa? Misikiti 300, imamu atakulishwa, stima atakakula. Misikiti mingapi imefungwa leo haina maji?
Misikiti mingapi leo imefungwa hakuna maimamu? Mwajua milioni 3 kwa msikiti mmoja milioni ngapi? 900 million misikiti tu. Hivi Waislamu maendeleo yetu si kuswali peke yake? Wayareti tungekuwa tufika mbali sana. Tuna haja ya mengi, lakini hatuwezi kuyafikia. Akili zetu mpaka leo zimelala na hazijakubali kwamba tunahitaji maendeleo. Waislamu hatuna marakis tibi. Mtu mwisho wa kuisha akiwa mbali hafiki msikitini, aweza kuswali nyumbani ama swali nyumbani. Ikiwa mtu msikiti uko mbali hivi, Mungu amwambia swala yako haiswihi, nenda kilomita kadhaa, ataswali nyumbani, itakuwa kwake ni udhuru ule. Lakini tukikosa mahospitali watakufa watu, na ikiwa zipo masikini hawawezi kufidia magonjwa wao, na ndiyo tabu tulizo nazo leo. Milioni 75, milioni 500, milioni 700 kujenga misikiti. Kwa nini hazijengwi marakiz tibi ambayo ukisha kujenga mara moja huhitaji tena kusaidia? Hospitali itajisaidia wenyewe kama hatuweki kiwango kamili, percentage yani 80 au 20% twatoa sadaka kwa wale wanyonge. Members wote wagawia kadi Sheikh, hata maskini akawa na maradhi gani anaweza katibiwa. Waislamu tumeshindwa kujenga hizi marakiz tibi. Mtasema aziko si fulani na fulani na fulani. Idadi ya Waislamu milioni 40, hospitali 5 za watosha. Kisha mkiulizwa fardhu kifaya msema kuzika maiti. Unajua mtu hatoi mfano isipokuwa yeye mwenyewe kama huyo maiti tu. Mifano yetu yote fardhu kifaya kama kuzika, fardhu kifaya kama kuzika. Si fardhu kifaya mimi kupata mahali kumpeleka mke wangu ajifungue, mke ambaye nimemstiri kichwa mpaka miguu hakuna anayemuona, sababu ni mwanamke wa Kiislamu atafunguliwa na fulani atuwe na mikono, kwa sababu hatuna wanawake. Kisha mwasema si fardhu kifaya. Tuna haja gani ya misikiti Mombasa hii? Tuna haja gani ya misikiti sisi ndani ya kisiwa hiki? Misikiti kibao Sheikh, tunahitaji wenye kuswali ndio hakuna. Lakini wallahi alazim mwingine atakuja, baba yangu ankufa, nitakujenga msikiti. Lugha nyingine kizungumza hapa mtaniona ni mwandawazimu na kisha semeni mtakavyo Islam kama mtaka kunielewa, lakini wenye kunielewa watanielewa. Mimi sina vita na misikiti. Mimi nina vita na fikra za watu kwamba hawataki kuelewa Waislamu wahitaji nini. Wewe utakwenda kijijini, watu wana njaa, watu hawana chakula, badala uende uanzishie mashruu project uwatoe watu kwenye njaa, utakwenda kuwajengea msikiti. Uende wakasali na njaa, watakuja kusali kwa wana njaa. Hivi Mombasa haijatosha misikiti? Bado tuendelea tu. Na tatizo lingine ni kwamba hata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuyaelewi, na tukiyaelewa huyaelewa nusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath. Mwanadamu akifa matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Sadaqatun jariya, sadaka yenye twende kwenye hiyo sadaka tu yenye kuendelea. Akili za watu hawatoki kwenye mambo haya. Madarasa, msikiti, kisima. Madarasa, msikiti, kisima. Kila sadaqatun jariya. Shekhe, hapa tuko na channel, hapa tuko na radio station. Hizi pesa zako tuziingize hapa. Hii ni sadaka pia na itaendelea. Kama haingii katika sadaka jaria, hebu tusome hadithi mbele ya 80, au ilmu yuntafa'u bihi. Bwana, TV bwana, radio bwana, mimi msikiti kisima, msikiti kisima. Sadaqatun jaria, watu wote kwa hapo. Hadithi mbele ya 80, au ilmu yuntafa'u bihi. Unaweza ukajenga msikiti mahali ikiwa lengo lako watu kuswali, ukakosa na watu kuswali, lakini uweza kuanzisha kituo kikawa masaa 24 ufundisha watu dini, bilioni za wanadamu wafaidika. Leo hutaki thawabu hizo wewe? Shida siku hawataki kutoa watu. Mimi nasema kila siku tatizo sisi hatujafahamu. Msikose kipindi chetu kesho. Sasa nimefahamu, tutayazungumza hayo kwa urefu, lakini wallahi ni mambo ya kuumiza ndugu zangu. Tafadhalini msinikasirikie mkiniona nakunja uso, nazungumza kwa hamasa. Nyinyi ni marafiki zangu na ndugu zangu, sina vita na mtu yoyote mimi hapa. Mpaka mmoja juzi anaambia shekhe, inaonekana wewe kama yani huendelee hivyo utajimaliza. Anambia hakujimaliza mtume, sijimaliza nini shekhe? Mimi nitafanya hii ni mashruu ya dini. Kina Salim Galkan na wengine wanataka kunisaidia, dini si ya mama yangu wala si ya baba yangu, dini yetu sote. Ikifika mwisho miaka 10 mashruu yaendelee, funga taxi driver tunaangalia wanangu, shida iko wapi? Hivi Mungu ataniuliza mimi, wewe mbona hukusimamia kwenda kutoa mawaidha na nini? Nao jawabu ya kumpa Mungu, ya Rabbi, nilianzisha mashruu nikapiga kelele mpaka mapovu yakanitoka, hawakunisaidia. Kwa hiyo msione kuwa nikipanda hapa juu kupiga hizi kelele kuwa nitajiua. Sifi, hawakufa waliotangulia.
Mimi nataka nyinyi tu msinuudhikie mkaona mimi siko hivi nilivyo kwenye mimbar. Nikiwa kwenye mimbar huwa ni mwingine, lakini nikiwa chini kule ni mtu mwingine. Tutakunywa kahawa, tutazungumza, tutacheka. Kwa hivyo nivumilieni, nazungumza hisia zangu na ninavyoelewa, na natamani kama watu watanifahamu yale ninayozungumza biidhnillahi taala. Tukifuata haya ninayozungumza biidhnillah, tutaleta mabadiliko makubwa katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Lakini tukibaki kuwa sami'na wa khalas, na mambo yatabaki vile vile. Mabadiliko hayaji mpaka watu wabadilishe mawazo. Kila siku ukipanda mchele utavuna mchele, hakuna chochote tutakachokileta kingine. Na ikiwa tutaishi Waislamu vile vile hivi tulivyo, na kila siku tutabaki hivi hivi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hongera kwa muasasati zetu za Kiislamu. Miaka kadhaa nasikia mewa mewa, lakini hawasongi mbele. Tutaka mewa Malindi, tutaka mewa Amerika, tutaka mewa Nairobi, tutaka mewa. Ni sharia Islami. Na kweli haya ndio yanayoleta mabadiliko katika mujtama wa Kiislamu. Kwani Waislamu, wallahi mimi nawaambia, sisi twahitaji kufanyia research mambo yetu wenyewe binafsi, matatizo yetu wenyewe binafsi. Mukhaddarat, madawa ya kulevya yanahitaji kufanywa research. Vipi tutaweza kuwatoa vijana wetu kwenye haya mambo? Na mambo mengi mengi shaka yanahitaji kufanywa research. Hatuna sehemu hizo sisi. Na nitawaambia lingine kumalizia, hata tukaitikia haya ninayoyasema mimi, sikizeni vizuri, hata tukaitikia tukasema Sheikh Yusuf ahlan wa sahlan, tayari sisi tuko na milioni au bilioni 1 tuanzishe masharii ya Islam, basi katika kila nyanja tutakuwa na uhaba wa wahusika. Nazungumza tena, katika kila nyanja tutakuwa na uhaba wa wahusika, sababu Waislamu pia hatujafungua akili kwenda kusoma yale ambayo hata tukiamiliki tutakuwa na watu wetu wafanye kazi. Nimefungua studio mwezi mzima, natafuta producer tu wa Kiislamu, hakuna Mombasa nzima. Aseme nadanganya. Napata kila Mkristo, Mkristo, Mkristo. Nimemweka Mkristo sahihi. Producer wa studio yangu ni Mkristo. Hakuna kijana wa Kiislamu, nawaambia tena, hakuna kijana wa Kiislamu anayeweza kuproduce anashidi Islami, hakuna. Ndio hayo sasa. Utafungua, nimekwenda Azam, wallahi mimi kwenda kuzungumza na wale watu wa media Azam. Nikiingia naona jamaa tu, namuuliza kijana mmoja Faisal, hebu nieleze habari ya hapa. Anaambia wale watu wa graphic 18 Waislamu ni wawili. Nikamuuliza shida iko wapi Sheikh? Why Waislamu wawili Sheikh, wengine wote ambao si Waislamu? Asema ustadhi, hakuna vijana wetu waliosomea graphic. Kwa hivyo nawaambia na lingine hili laja, tuweza kuanzisha vitu tukakosa wahusika. Kisha tusema tunataka maendeleo. Jamaa huona tukishakuswali tukafunga tutaleta maendeleo. Maendeleo, isomeni Qur'ani muelewe huu Muislamu ni nani, na kwa maana khalifa na tukishakuelewa mambo yatakuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أحوالنا واشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم ارحم موتانا وأهلك أعداءنا وانصر إخواننا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.